Nyota wa zamani wa klabu ya Simba ambaye kwa sasa anaitumikia klabu ya Olympique Zouia ya nchini Libya. Hapo zamani amewahi kutumikia klabu ya Simba, basi ameweza kuwasili katika kambi ya wekundu wa Msimbazi iliyopo huko nchini Libya. Kumbuka huyu Aubin Kramo ambaye kwa sasa hayupo katika klabu ya Olympique Zouia inayoshiriki ligi kuu huko nchini Libya, basi ameweza kufika kambini walipo klabu ya Simba na kuweza kuzua taharuki baada ya kufika hapo kutokana na namna jinsi ambavyo alivyopokelewa na Fabrice Ngoma. Moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wana hamu ya kumuona kutokana na mazingira yaliyokuwepo ni Fabrice Ngoma ambaye yeye ametokea kufurahishwa na swala hilo na kushindwa kujizuia juu ya hisia zake na kuzionyesha hisia kali juu ya kukutana na Aubin Kramo. Tukumbuka Aubin Kramo aliweza kujiunga na klabu ya Simba akitokea ASEC Mimosas, ambapo baada ya kufika hapo aliweza kukumbwa na majeraha ambayo hayakuweza kumtendea haki na kumfanya aweze kukaa muda mrefu bila kuitumikia klabu ya Simba, lakini kwa sasa aliweza kutimka huko nchini Libya akienda kujiunga huko, ambapo huko ameenda kujiunga ama mwishoni mwa majira haya haya kiangazi, ambapo kwenda kujiunga huko katika klabu ya Olympique Zouia ya huko nchini Libya ambayo inashiriki michuano pamoja na klabu ya Al Ahli Tripoli katika ligi moja. Kumbuka klabu ya Simba wapo huko ambapo wanajiandaa dhidi ya mchezo wao, mchezo wa Al Ahli Tripoli pamoja na klabu ya Simba katika michuano ya kuweza kufuzu kwenda katika hatua nyingine. Basi moja kati ya vitu ambavyo pia vimenifurahisha pia ni mwamba huyu kuweza kuwakuta huko katika kambi yao na kuweza kuungana nao, kuweza kuzungumza mawili matatu, kushare idea, kwa sababu wote waliwahi kuwa katika sehemu moja. Ni kitu kizuri ambacho pia nimeona nimeweza kusogezea hapa mpenzi wa Jepson Paul TV. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kufika hapa, basi nakuomba uweze kusubscribe pia. Updates nyingi zinakuja hivi punde, utapata kupata information nyingi za kutosha kuhusiana na kile kinachoendelea juu ya wekundu wa Msimbazi, pia na updates nyingi zinazoendelea.